Naam, karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya mwisho ambapo tunaangazia masuala haya ambayo yaliyochipuka ya vifaru wale kufariki. Alafu kuna baadhi ya madaktari ambao sana sana wao ndio wanahusika na afya ya wanyama kusimamishwa kazi. Baadhi yao leo niko nao hapa viongozi kutoka kwa muungano huu ambao wamekuja kali sana, tuseme wamewatetea madaktari hao na kusema kwamba hawakuwa na makosa yoyote. Hivyo basi iangaliwe hali itakuwa vipi. Vile vile mtazamaji, kama nilivyokuelezea, kuna maoni mengi yanatolewa, lalama ambazo zinazorushwa kupitia mitandao ya kijamii, upande wa kwenda kulia, mwingine kwenda kushoto, nani alaumiwe, nani asilaumiwe na vitu kama hivi. Lakini upande mwingine wabunge nao pia sasa wamepaaza hisia zao hasa kuhusiana na matamshi ya Waziri Najib Balala ambayo aliyatoa hapo jana. Taarifa kamili tutakuletea mwendo wa saa 1 leo. Pia tuliweza kumpata Waziri Najib Balala hivi jioni akazungumza ni kwa nini aliamua kuzungumza vile, licha ya kwamba aliomba msamaha mapema leo asubuhi. Lakini hebu tusikie baadhi ya mawaziri, baadhi ya wabunge kumradhi, na kauli zao.
Kama hatutapata msamaha kutoka kwa huyo waziri, basi hatuna budi tutawasilisha mswada kwa bunge ya kumng'atua katika mamlaka ili tuwe na nidhamu katika uongozi wa hii taifa. Ni kama tunapotosha Wakenya katika uongozi wetu kama viongozi wa taifa. So ni lazima tuwe na nidhamu na watu waheshimu zile viti ambazo wako nazo. The abuse and the arrogance were directed to the people of Kenya. So we expect the CS to apologize to Kenyans and not to the Committee of Environment. And we also want to remind him the sovereign power does not belong to president. The sovereign power belongs to the people of Kenya and is dedicated to the presidents through a democratic process. So
We would want to implore upon him to take the necessary steps, vacate his office, so that one responsible Kenyan who has respect to the people of Kenya can hence take over. We ask Honorable Najib Balala that he is not acting at the behest of the president. He is occupying that office on behalf of the people of Kenya. His utterances as pertaining to Kenyans not having the capacity and wherewithal to carry out any punitive measures against him, but the president, is utterly unfounded.
Naam, ndiyo hali ilivyo hiyo mtazamaji. Wengi wamesema yao, mengine ambao pia yataendelea kuchangiwa hususan kuhusiana na tatizo hili ambalo tuko nalo hivi sasa kama taifa. Lakini kwa upande mwingine, licha ya lalama ambazo zinazopigwa upande wa kulia, kushoto na kadhalika, mtazamaji, ni njia gani ambayo inayofaa kufuatwa ili kuhakikisha kwamba sote tunakwenda kwa mkumbo mmoja na kupatikana suluhu ambayo itakuwa ni ya kila mtu ambaye amepata kutoa mchango wake kuhusiana na matatizo aina hii, ili katika siku za usoni tusiwe tunakumbana nayo. Na viongozi hapa nilionao, labda nitawapa fursa, maanake muda pia naambiwa unaelekea kuisha, lakini tufanye nini sasa kama taifa? Umeona maoni ya Wakenya, wametoa kauli zao, licha ya waziri pia kuzungumza visivyo akaomba msamaha. Ni njia gani inafaa kufuatwa sasa katika swala hili?
Naam, sisi sio wanasiasa na tunaomba veterinary services isiingizwe katika siasa, kwa sababu ukiangalia hata bunge kuna wakati wanasema kazi ya NIS sio kama ya kazi ya Director of Veterinary Services kukaa pale Kabete, ile madharau na kuingiza watu katika siasa.
Ndio.
Suluhisho yetu ni moja, tunaomba na tunasema tunaomba kwanza before tuanze kulazimisha. Tunaomba madaktari wetu warudishwe kazi, manake wanaheshimika Afrika mzima. Namba 2, tunasema tuajiriwe madaktari wengine 20 KWS, manake Kenya mzima KWS iko na madaktari 8. Hiyo haiwezekani. Alafu kwa report
Kwa hiyo ina maana muna orodha wale madaktari ambao wanafanya KWS wa wanyama, mnawajua, ni miongoni mwa walioko kwenye chama chenu.
tunao 8 tu kabisa, ni wanachama wetu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba tumeajiri wengine hata kiwa chache sana 20. Manake kwa hii report wanasema wanyama hawakuangaliwa, walikuwa wanafaa kuangaliwa 24 hours na madaktari 8. Na ukumbuke sio hao wanyama tu wenye walikuwa Tsavo ambao wako Kenya katika wildlife. Kitu kingine ikitokezea huko Nakuru, Nairobi, inafaa kuangaziwa. Pia tungetaka tutenganishiwe tourism na wildlife. Wildlife ni wanyama, livestock ni wanyama.
Mbwa na paka wanaitwa companion animals na ni wanyama. Tunaomba, na hii ni ujumbe tumekuwa tukiomba rais, tupatie wizara ambayo inaitwa Animal Resource Industry. Weka KWS hapo. Hakikisha kwamba katika board ya KWS kuko na Director of Veterinary Services. Manake ukileta results kutoka field ziende zidiskasiwe katika board, hakuna mtu ambaye ni technical pale. Watakuja wapatie amri madaktari wetu.
Daktari Samson, waje nikukatize kidogo tu. Hoja zako ni nzuri unazozitoa, lakini je, tunayo kile ama tunacho kile ambacho kinachostahili? Maanake mojawapo ya vifaa ambavyo vinasaidia nyinyi sana katika masuala ya utafiti na kadhalika ni maabara maalum ya wanyama aina hii. Je, tunayo kwanza?
Ziko, lakini lazima capacity iongezwe. Ukisikia tuko na madaktari 8 ni kumaanisha hizi vitu zingine zote ni haba, na ni lazima wasafiri eneo kubwa sana ili waweze kupata hizo vitu. Kwa hivyo tupewe hizo vitu na tuweze kuangazia utendakazi katika KWS. Na hatutaki hizo, kwa sababu sisi haja yetu kuu, hatutaki kwamba KWS ikuje kuanguka. Manake siasa zenye ziko pale ndani, mara NGO wanataka kucontrol decision na kuforce. Kama hii kitu ilikuwa kuna msukumo mkubwa sana. Manake daktari wetu wakisimama waseme hii haitafanyika, wataambiwa nyinyi ndio mnafanya sabotage ya hii system. Na hizo ndio vitu lazima tu protect au madaktari kutokana na political interference.
Aha.
Na kwa hii kitu lazima pia serikali iondoke kupokea msukumo mkubwa sana kutoka kwa donors.
Aha. Naam, Benson.
Ali Manzu, wacha niseme hivi. Haki za kimsingi za madaktari wetu imedhulumiwa kwa sababu hawakupewa nafasi ya kujitetea.
Unajuaje labda kabla ripoti kutolewa alipewa fursa?
Hii ni ripoti kwanza, hata tushaambia waziri weka hiyo ripoti in public. Haijawekwa. Nataka hiyo ripoti mzima yote iwekwe in public so that ndio watu wajue kwamba ni nani alikuwa na hii ripoti inafaa kutoka nani ndiye alipeana amri. Hatutaki tu hiyo ripoti ya kuuawa kukufa kwa wanyama. Nani alipeana amri ya hawa wanyama kutolewa pale walikuwa kupelekwa Tsavo? Hiyo ni namba. Sasa sisi kama sisi tunataka, kwa sababu Waziri Balala ametushatuingiza kule hell, sijui hell ni wapi, atutoe kwanza pale, atoe wenzetu, because hii ni career. I mean, mtu ametengeneza ile hadhi yake ya kimasomo miaka 30, alafu mtu mmoja mwenye hajasomea hii taaluma ya veterinary sciences ndiye anakuja kusema wewe ndio negligent.
Ndio.
Haiwezekani. Pili, kwa sababu tunataka kusonga mbele, tunataka waziri a reinstate veterinary doctors hivyo, na no negotiation, na sisi hatuwezi rudi nyuma.
Aha. Ndio.
Namba ya pili ni kwamba waziri aende polepole, kwa sababu tunaangalia kwamba ile siasa inaendelea. Kuna uwezekano kwamba kunaweza kuwa na introduction ya ile inaitwa game hunting.
Unasema nini unamaanisha nini unaposema waziri aende polepole hapa?
Ile twajua nini inaendelea.
Game hunting, kuwindaji wa wanyama imepigwa marufuku hapa.
Ile sport, yeah.
Hapa haifanyiki Kenya.
Haifanyiki Kenya.
Ndio.
Ilisimamishwa 1977 kwa sababu hali ya wanyama na wanyama walikuwa wanapungua. Ya tatu, ilikuwa makosa kubwa. Waziri hana haki ya kufuta mfanyikazi mdogo. Anafaa kuenda kupitia bodi ya KWS. Waziri amefanya wakati bodi ya KWS haijakuwa, ndio hii maneno ameiharakisha sana. Sisi tunataka kusema hivi, na sisi hatuwezi enda nyuma.
Aha.
Hata kama waziri tutakutana kotini, tutakutana kotini kama chama, Union of Veterinary Practitioners, kwa sababu haki za kimsingi za madaktari.
Aha.
Na sisi tunataka hivi,
Kumalizia Benson.
nikimalizia, tunataka fresh investigation ifanyike na wale watu wenye wamepewa kibali na Kenya Veterinary Board.
Ndio. Safi. Safi, asanteni sana Daktari Benson Kibore na vilevile Samson Kaharira kwa kuweza kufika siku ya leo. Kutoka huu ni mwenyekiti wa Union on Vets hapa nchini Kenya, na vilevile wewe ni mwenyekiti katika Kenya Veterinary Association. Asanteni sana kwa kuja. Mara nyingi mnakuja hapa kunapotokea masuala kama haya ambayo yanahusika na wanyama, sio wanyama pori bali wanyama wote.
Kabisa.
Mmefika na tunawashukuru sana. Bila shaka hisia zenu zimeweza kupaazwa na kufika kule unapostahili. Mtazamaji, kumbuka huu kama nilivyokuelezea ni mjadala ambao utakaokuwa unaendelea. Kuna mambo mengi sana yanayoendelea, kama alivyotaja, kuna msukumo kutoka kwa asasi mbalimbali kuhusiana na masuala haya ya uhifadhi wa wanyamapori na mazingira yao. Huu ni mjadala ambao utaendelea kufuatilia. Iwapo wewe ni Mkenya ambao unapenda masuala ya wanyamapori, basi bila shaka unapaaza pia hisia zako kupitia mitandao ya kijamii. Kumekuwa na mengi sana yakiendelea, hasa baada ya vifo hivi vya vifaru hawa. Hili si jambo dogo mtazamaji, ni jambo kubwa sana. Manake hii ndio turathi yetu ya kitaifa. Inapotokea pale uchumi wa Kenya pia kimgao fulani unakuwa unatoka, ni tegemeo la wanyamapori na masuala ya utalii.